Yuko pamoja na naib mudiri Sheikh Rashid, na yupo mmoja katika wasimamizi wakubwa wa taaluma Sheikh Maulid yupo hapa. Kwa ujumla ni ujumbe mkubwa, ukimtaja kila mmoja watambue, tunaomba mtambue viongozi wetu kwamba tunatambua uwepo wenu. Sheikh, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ninaona nimesimama ili nikunje majani. Kawaida wakija wageni huandaliwa chakula wakala kizuri kizuri, wakishakula wakishiba, basi mwenyeji kazi yake ni kuondoa sahani, kufagia, kunja majamvi. Kwa mimi hapa nikiwa nimetumwa na wazee wale, Sheikh Isa Uthman Baruti ambaye ndiye hasa mwenye hadhara hii, akiwa ameweka mbele vijana wake kuna Sheikh Kidago, Sheikh Ahmad Isa na wengine. Yeye kama mwenye hadhara hii amenituma mimi nichukue nafasi ya uwenyeji kwa niaba yake ili nikunje majamvi. Maana yake ni kwamba maneno mengi mazuri yamekushasema, kinachotakiwa tuyazingatie, tuondoke nayo. Hapa pamezungumzwa, rafiki yangu kipenzi changu Sheikh Ramadhani ametaja habari ya sumu kwamba kila kitu ni sumu, lakini mimi nizindushe tu kwamba hakuna sumu mbaya kama sumu wa ilmu. Ilmu ikiwa sumu, basi ni sumu mbaya sana, kwa sababu ilmu hasa ya dini inacheza na rasilimali yetu. Hatuna rasilimali itakayotunufaisha sisi zaidi ya dini yetu. Dini ya mtu ndiyo rasilimali yake kubwa. Nakumbuka maneno haya shekhe letu Sheikh Muhammad bin Ayub alikuwa akiyasema sana kwamba dini ni rasilimali ya mtu, dini ni rasilimali yako, usikubali rasilimali yako ikachezewa. Kwa hiyo ilmu kwa ujumla ikiwa sumu ni sumu mbaya, kuanzia elimu ya secular. Wewe kama ni daktari, elimu yako ni sumu, maanake utaua watu, utawatibia sivyo, utawatia ubovu, utawafanya wakatwe miguu na mikono. Tumeona hapa dokta alichoeleza kwamba amezuia mtu kukatwa mkono, kukatwa mguu kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba elimu yake alionayo ni sahihi na imechanganyikana na ulinzi wa elimu ya dini. Kwa elimu ikiwa sumu ni mbaya sana, ikiwa secular, lakini ikiwa ya dini ndio ni mbaya zaidi. Kwa sababu gani inakuwa mbaya zaidi? Kwa sababu inachafua rasilimali yako. Utakapokuwa elimu yako ni sumu, maanake ni kwamba hutofuata dini kiusahihi wake. Dini yako pia itaingia sumu, na matokeo yake ni kukuua na kukuangamiza.
Kukuua kwenyewe ni kukufikisha pale ambapo hutamani wewe kufika mahali hapo. Lakini pia ndugu yangu, kaka yangu, rafiki yangu pia, toka siku hizo walipokuwa wakimkumbatia kumbatia pale chuoni, Sheikh Walid Al-Hadi amezungumza nukta moja muhimu sana ya namna gani waliokuwa kabla ya Uislamu walikuwa wakitawasali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wanaopinga tawasul, atawasul bil amwat, na wanasema kwamba kutawasali na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupatikana kwake ni jambo halijuzu. Na aya hii wanakataa kwamba wakanu min qablu yastaftihuna, kwamba maana yake ni kutaka ushindi. Wanakataa hivyo, wanasema ni kufungua, wanawafungulia wale waliokufuru. Basi angesema yaftahuna, basi sini ni ya nini sasa mpaka aseme yastaftihuna kwa maana ya kufungua? Sini imefuata nini? Hata katuambia Sheikh Walid sini maana zake, sio? Kutawasal na Mtume ni jambo ambalo halipingiki ndani ya Qur'ani. Hebu tuangalie, hakuna kitu ambacho kinaweza kikamnufaisha mwanadamu katika dunia yake na akhera yake kama kusamehewa dhambi, sio? Hapa duniani ukiwa una madhambi ukamtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaleta istighfar, basi pamoja na kufutiwa dhambi zako ukaondoshewa adhabu ya akhera, hata hapa hapa duniani pia mambo yako Mwenyezi Mungu huyasahihisha. Kutokana na nini? Na istighfari utakayoileta ukasamehewa dhambi. Sasa hebu tuangalie Mwenyezi Mungu anazungumza nini kuhusiana na istighfari. Anasema walau annahum ja'uka walau annahum idh-dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru lidhunubihim wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Anasema Mwenyezi Mungu, lau wao wakati walipozidhulumu nafsi zao, mtu aliyedhulumu nafsi yake ni kwamba ameiangamiza kabisa. Kumeitwa kutenda dhambi kudhulumu nafsi, kwa maana ya kwamba unapotenda dhambi nafsi yako umeimaliza. Kwa Mwenyezi Mungu anasema lau kwamba wao watu walipodhulumu nafsi zao wangelikujilia wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kukujia wewe fastaghfaru lidhunubi, wakataka msamaha kwa ajili ya makosa yao, wakataka msamaha wasamehewe madhambi yao, lakini wastaghfara lahumu ar-rasul, na akawatakia msamaha mtume. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, sivyo Mwenyezi Mungu, wakikuuliza waja wangu mimi, hakika mimi niko karibu. Maana waambie mimi niko karibu, najibu, naitika maombi au naitika ulingano wa yule mwenye kulingana au maombi ya yule mwenye kuomba wakati anaponiomba. Sasa fastaghfaru lidhunubihim, singetosha kutaka msamaha kwao ikiwa Mwenyezi Mungu ni karibu, sio? Singetosha kutaka msamaha huko waliko, mbona jauka wamjilia mtume ili iweje? Wangetaka msamaha huko waliko, kila mtu akataka msamaha wake, maana Mwenyezi Mungu ni karibu, sio?
Anaitika maombi ya yote mwenye kumuomba. Mpaka watu wamefikia hatua sasa wasema pia hakuna kuombea na Mungu. Wapo watu wanasema hivi, hakuna kuombea na Mungu. Kwa sababu gani? Fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Wanameshana sumu, patikana maji sumu huko, ufilia mbali matokeo yake. Lakini sasa pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu huyu huyu asema yeye ni karibu, anaitika maombi. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, niombeni nitawaitika, nitawajibu. Mwenyezi Mungu huyo huyo asema jauka fastaghfaru lidhunubihim, wao watake msamaha kwa makosa yao kwanza, lakini wastaghfara lahum rasul, na awatakie msamaha mtume. Jauka, angalia lugha ilivyo hapo, jauka, wangelikujilia wewe, khitabu ya makamu ya khitab, sio? Fastaghfaru lidhunubi, halafu asemi wastaghfarta lahum, na ukawatakia msamaha. Asemaje? Wastaghfara lahum rasul,
Sallu ala rasulillah.
akawatakia msamaha mtume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo amesimamisha dhahir maqama al-mudmar. Kwa nini? Ta'dhiman li rasulihi sallallahu alayhi wasallam kwanza, lakini pia kuonyesha kwamba huyu anayewatakia msamaha ni nani? Si mtu tu, si Muhammad tu. Anayewatakia msamaha ni nani, na anawatakia msamaha kwa janibu gani? Ndio maana ikawa wastaghfara lahum rasul. Kama ninavyosema mara nyingi kwamba Muhammad ni rasul na ni nabii, sio? Mara nyingi katika yale yaliyo kati yake yeye na umma wake hutumika sana neno rasul, tuseme katika uwanja huo, lakini wastaghfara lahum rasul, kwa kutawasal na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa cheo chake cha mtume sallallahu cha utume ni jambo ambalo hatuna budi nalo, na hapa Mwenyezi Mungu anaonyesha kwamba hatuwezi kumwepuka huyu mja. Mja wake huyu lazima tushikamane naye sana, lazima tutawasali naye sana. Na kama utasema kwamba akiwa hai ndio yalikuwa yaweza fanyika hayo, akiwa kafa haiwezekani, itakuwa ni ajabu. Kwani pale alipokuwa hai ndio alikuwa ni mtume, sasa si mtume tena. Ukiitakidi hivyo umekufuru. Au pale alipokuwa hai alikuwa na cheo, sasa hivi hana cheo. Ukiitakidi hivyo umekufuru, kwamba cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimeishia katika uhai wake. Lazim lake ni kwamba baada ya kufa hastahiki kufuatwa, si hana cheo tena. Na huku Mwenyezi Mungu asema wastaghfara lahum rasul, mtume wetu sisi ni nani kama si yeye? Kwa mpaka sasa tunatawasali naye. Aliyejaliwa kwenda huko katika kaburi yake akatawasali naye, ambaye hakujaliwa kwenda huko atawasali naye chumbani kwake, atawasali naye kwenye hadhara yake kama hii tuliyokusanyikia hapa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia unaposema kwamba kutawasal na aliye hai yafaa, lakini haifai kutawasal na mayit, ni maana gani yaliyo katika aliye hai yanayojuzisha kutawasali naye ambayo hayapo katika aliyekufa? Wasipoangalia wao ndio watakuwa mshirikina, kwa sababu maana yake ni kwamba akiwa hai ana uwezo, sio? Lakini akiwa kafa hana uwezo. Kwa hiyo watawasali naye akiwa hai kwa uwezo wake. Sasa wewe utegemei tena uwezo wa Mungu, utakuwa salama wewe kweli? Sisi ahlu sunnah wal jamaa, sisi ahlu tariqa, akida yetu ni kwamba mwenye uwezo ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Tukitawasal na aliye hai, tukitawasal na aliyekufa, lakini aombaye ni huyu, ni Mwenyezi Mungu tu, si kwa uwezo wa huyu aliye hai, ila ni kwa daraja yake. Twamuomba Mungu kwa daraja ya huyu, kwa mapenzi yetu kwa huyu atupe. Tena tunaweza sema kwamba daraja ya huyu aliyekufa ina taathira zaidi kuliko alipokuwa hai. Tukiacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam daraja yake ni kubwa, daraja yake ni ile ile, hayyan wa mayitan, vyote vyote. Lakini kwa waja wengine wa Mwenyezi Mungu kama auliyaullah, tunaweza tukasema wakiwa wamekufa daraja yao ina athiri zaidi kuliko wakiwa wako hai. Kwa nini? Kwa sababu sasa pale walipokuwa hai ilikuwa jambo lao ni lenye kutegemezwa, ni lenye kuwekwa rahani juu ya husnul khatima, kwamba akimaliza vile vile au zaidi ya vile ndio itakuwa tayari amesalimika. Lakini kama hakumaliza hivyo, pamoja na wema wake wote, kama kamaliza vibaya, si mwema tena. Lakini kama keshaondoka katika ulimwengu na tunaitakidi kwamba kaondoka akiwa salama, basi daraja yake ina taathira zaidi. Sheikh letu Sheikh Muhammad Abi Bakr al-Burhan alitupa kisa kimoja cha bwana mmoja alikuwa karibu sana na Al-Habib Omar bin Sumaid, kwamba bwana yule alimwambia Al-Habib, niombee Mungu Al-Habibi na matatizo yangu. Al-Habibi akamwambia, ngoja nife ndio nitakuombea. Sasa hivi nikiwa hai shawaghili ni nyingi, acha nife, nikifa ndo nitakuombea Mungu. Al-Habib akaishi muda alioishi mpaka akafa. Baada ya kufa, yale yote aliyotaka aombewe Mungu yule bana, yote yalikuwa. Utasema alokufa amwombei mtu Mungu? Walokufa wanaomba Mungu na dua zao ni makubuli zaidi kuliko sisi tulio hai. Kama mimi ndo nitakuwa natoa wadhi zaidi kuliko wote, eh? Bora nimalize kweli. Mwisho Maalim Shaabani Ngwera, kakaangu mwingine kule chuoni tuitana ndama, ng'ombe, nyoka. Sasa mimi ndama ile ng'ombe yangu. Amezungumza swala la ilmu, na tukiangalia msomaji wa Qur'ani alichokisoma hapa, wasomaji ni wawili. Msomaji wa kwanza amesomea aya wailul lilkafirina min adhabin shadid alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya min al-akhirah ala al-akhirah alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah wa yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwaja. Hii aya imeleta waidi, sema adhabu kali kwa makafiri, makafiri ambao wanahitari uhai wa ulimwengu juu ya akhira. Yastahibuna, istahaba imetabishwa kwa ala, lakini ni kwa sababu ya kukusanyiwa maana ya ikhtara. Yastahibuna alhayata dunya ala alakhira. Naona haraka haraka hapa niliposoma nilileta mimi kutokana na dhahiri ya lugha inalingania huko, lakini hapa imetumika ala. Kwa nini? Kwa kufahamisha maana ya ikhtara, yakhtaruna alhayata dunya ala alakhira.
Wayasudduna an sabilillah, na wanawazuia watu kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wayabghunaha iwaja, na wanaitakia kombo kombo dini ya Mwenyezi Mungu, wanaisifia ukombo, wanaitafutia kasoro, wanaisifu kwa kasoro. Hiyo ni sifa ya makafiri aloitaja Mwenyezi Mungu hapo. Lakini sisi Waislamu wa leo hatuna sifa hizo kweli? Hao walikuwa ni makafiri, sio? Wailu lilkafirina min adhabin shadid, kwa tankiri, si ndio? Maanake ni adhabu kubwa sana, tena kali sana. Sasa Waislamu wa leo twatokaje katika sifa hizi? Kwanza, sifa ya kuhtari ulimwengu kuliko akhira, sifa ya kwanza. Lakini pili, sifa ya kuwazuia watu na dini ya Mwenyezi Mungu na kuitia kasoro dini ya Mwenyezi Mungu. Twatokaje ikiwa sisi sote, kila mwenye mtoto wake hajali yuko namna gani na dini yake? Je, aijua dini ya Mwenyezi Mungu? Aujua wajibu wake mtoto wake, aswali mtoto wake, atekeleza wajibu? Wengi wetu hayo hatuzingatii, lakini katika sisi hakuna yoyote ambaye hakasiriki ikiwa mwanawe hakwenda skuli, hakwenda shule ya kisekula. Nani ambaye hakasiriki katika sisi ikiwa mwanao hakwenda shule, hafanyi vizuri shuleni? Hakuna. Ila madrasa, aliyejitahidi sana kumpeleka mwanawe chuoni, kwa maana madrasa, basi itakuwa kampeleka kamkabidhi Mwalimu Hamisi pale Makanya. Baada ya kumkabidhi, bwana, haya mwanafunzi huyu ndio kishampeleka madrasa. Hata uliza kwamba sasa, ehe, leo umesoma wapi baba? Hata kwenda kumuona mwalimu, bwana, vipi maendeleo yake ukijana, anafika chuoni kweli? Lakini vipi ufahamu wake, uelewa wake ukoje? Nini kinahitajika? Wala hata mtoto huyu hata kuja kumuuliza kwamba vipi, mpaka leo juzuu hujamaliza tu juzuu utafuta msahafu, kwamba labda ehe, vipi na somo gani jingine wasoma wewe? Hebu leo njoo uswali hapa mkuone unapofundishwa kwa chuoni. Huyo ndio aliyejitahidi kampeleka mwanawe madrasa. Na kujitahidi kwake huko ni kwamba mtoto huyu akifika darasa la 4 akianza maandalizi ya mtihani wa taifa, basi huyu na madrasa tena ataanza kuihama kidogo kidogo, mwisho ataihama kabisa. Akiingia darasa la 5 anajiandaa na mtihani wa taifa wa darasa la 7 kabisa, huku huku la tano. La tano ambalo wewe mzazi huna hakika kwamba atafika miaka mitatu sijui miwili mbele hajafanya huo mtihani wa taifa, huna hakika. Lakini ni kwamba sasa ni maandalizi ya mtihani wa taifa, hajafaulu mtoto wako, na kila kitakachohitajika kule shule, likihitajika daftari siku hiyo hiyo, begi likichakaa siku hiyo hiyo, na utakwenda kule kuuliza maendeleo ya mwanao yakoje. Na ikitokea kwamba umetia shaka kwamba mwanao haendi shule, utakwenda mpaka kule ukamuone mwalimu. Na vikao vikiitwa utakwenda, vikiitwa madrasa haendi, na aliyejitahidi sana atamwambia mkewe aende, maana huku madrasa huku ni kwa wanawake wanawake hivi, watoto watoto. Na ndio maana hata yakifanyika maonyesho ya watoto wa madrasa, kina baba hawahudhurii aghlabu, wanahudhuria ni kina mama, maana yale ni mambo ya kike kike yale ya madrasa.
Sasa kama itakuwa wewe huna maandalizi ya mwanao kwa madrasa ambayo ndio maandalizi ya akhera, hujachagua ulimwengu juu ya akhera, wewe hujamzuia mwanao na dini ya Mwenyezi Mungu, hujaitia kasoro dini ya Mwenyezi Mungu. Waislamu tuangalieni sana. Inawezekana tuna swali, tunafunga na pengine na zaka twatoa, na tukapata nafasi tukaenda hija tukahiji. Sheikh Abubakar akatupa fursa za kwenda kuhiji, lakini hatuna lolote kumbe, kwa sababu kitu cha kwanza kama alivyosema Sheikh Mustafa wa Dodoma ni moyo. Moyo wako na itikadi yako. Nini itikadi yako juu ya dini yako? Hicho ndio kitu cha kwanza cha kutazama. Ndio maana moyo ukaambiwa idha salahat salaha aljasadu kullu, kipande cha nyama hicho kikitengemaa mwili wote safi. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, kikiharibika kipande cha nyama hicho mwili wote kuisha. Sio kwamba mwili utaharibika uoze, ukikaa hivi wanuka kwa sababu moyo umeharibika. Si kwamba mwili utatengemaa upendeze unyiritike, maana moyo ni safi. La hasha. Amali zako unazotenda zitakuwa nzuri moyo ukiwa mzuri. Amali zako unazotenda zitakubaliwa itikadi yako katika moyo wako ikiwa nzuri. Hata wale watu walioitwa wanafiki kule Madina, unafiki wao wote ule, lakini walikuwa wakiswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakifanya yale alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kwenda kupigana jihadi pia walikuwa wakitoka, pamoja na kwamba wakati mwingine walikuwa wakirudi, kama ilivyotokea katika vita vya Uhud, kwamba walitoka alafu njiani wakatishana, Abdallah bin Ubay akahamasisha wakarudi, lakini si walitoka kwenda kupigana. Sasa wale kwa nini hawakuitwa Waislamu, wamebaki kuwa wanafiki? Ni zile itikadi zao katika nyoyo zao juu ya yale wayafanyayo, itikadi zao katika nyoyo zao juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itikadi zao katika nyoyo zao juu ya Uislamu, itikadi zao katika nyoyo zao juu ya Qur'ani. Pamoja na kwamba walikuwa wakitenda matendo ya dhahiri, lakini itikadi zao hazikuwa safi. Kwa sisi Waislamu wa leo twaswali, twafunga, twafanya kila kitu, lakini nina wasiwasi sana juu ya Uislamu wetu, hasa kwa kuwa sifa kama hizi zilizotajwa za makafiri dhahiri ukizitizama tunazo. Ndugu zangu, tuweni makini sana na tubadilikeni. Mahala pa kwanza kabisa ni hapa kwenye ilmu. Hapa ilmu, watoto wetu tuhakikisheni wanaisoma dini yao, wasome secular, hawakatazwi. Wanahitajika wataalamu wa secular walio Waislamu kama kina Dr. Muhammadi. Tumeona namna gani ufanisi wa kazi yake ulivyochangiwa na kuwa yeye ni Muislamu safi. Uislamu wake umeleta ufanisi katika kazi yake kwa tukio lile alilolifanya la kumtibu yule mgonjwa kwa salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kutumia utaalamu wake, lakini huku akitumia salatu ala nabii. Kwa sasa kwamba wahitajika wataalamu, madaktari watutibie ambao ni Waislamu safi, lakini watakuwaje Waislamu safi kama hawakusoma Uislamu? Hawawezi, watakuwa Waislamu majina tu, Huseni, Juma, Abdallah, basi Dr. Abdallah, Dr. Juma. Lakini Dr. Abdallah huyo ukiingia moyoni mwake ni Christopher. Huo ndio kweli jamani. Kwa mimi naona kama nilivyosema kwamba nimejikuta tunatoa wadhi kuliko wote wamepita, na wakati nilikuwa sikupanga kufanya hivyo, Lakini haya inshallah Mwenyezi Mungu anufaishe kuanzia mimi na nyinyi juu ya hayo ambayo nimeyasema bila kuyakusudia, bila kukusudia kuwachosha na kula bure muda wenu.
Amin. Amin. Amin.
Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.